Kwa jina mimi naitwa Leonard Mkia, ni mkuu wa shule ya Mwandege Boys. Hii Mwandege Boys ni shule ambayo inatoa huduma kwa ajili ya vijana wa kiume tu wa Kitanzania, na tukibahatika kupata toka nje ya nchi pia tunawapa huduma. Ni form 1 au kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Mara nyingi mtoto wa kiume ni mtoto ambaye anasahaulika kwenye jamii. Watu wengi wanatoa kipaumbele sana kwa watoto wa kike kulingana na hali ya sasa hivi jinsi ilivyo. Kwa hiyo kukawa na waanzilishi wachache 8 wakawa na wazo la kuona sasa kuna umuhimu wa kuanzisha shule ya wavulana ambayo itakuwa na muandaa mtoto kuwa mwanaume halisi katika jamii, kijana ambaye anaweza kukabiliana na changamoto mbalimbali katika kulelea familia na kuweza kukabiliana na mambo mbalimbali katika kusaidia nchi kwa ujumla. Na tukiangalia kwamba katika familia baba ndiye kichwa. Kwa hiyo ukimwandaa kijana vizuri ni kwamba atakapofikia level ya kuwa na familia atakuwa na uwezo wa kuweza kuwa kiongozi kamili katika familia. Na kijana akishakuwa kiongozi kamili ya familia, kwamba uongozi wake utakuwa unasambaa nchi nzima na hatimaye dunia nzima. Kwa hiyo ndio wazo halisi lilionekana kwamba sasa tuna kila sababu ya kuanzisha shule kwa ajili ya vijana wa kiume wa Kitanzania na ambao watakuwa wametoka nje ya nchi kwa ajili ya kujiunga kwetu. Shule yetu Mwandege Boys iko eneo la Mwandege, wilaya MKURANGA, mkoa wa Pwani. Ni kilomita kama 20 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam. Na ni shule ambayo imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma ngazi ya wilaya, mkoa na kitaifa. Na kwa upande wa A-level tuna michepuo ya arts. Tuna HGL, HKL, HGK. Na kwa ujumla tumekuwa na A-level kuanzia mwaka jana 2021, na mwaka huu 2022 vijana wale walikuwa form 5 kwa sasa wako form 6, na mwaka huu pia tuna vijana wengine kwa ajili ya form 5. Pamoja na kufundisha pia kuna program mbalimbali ambayo tunaendesha hapa shuleni ambayo kwa kifupi tunaita WTS, What is not taught at school. Kwa kuna mambo ambayo kijana anafundishwa tofauti na yale ambayo yako kwenye mtaala curriculum, kama vile elimu ya kujitegemea. Kijana akitoka hapa kuna mambo mengi ambayo anaweza kufanya yanamfanya aweze kujiajiri mwenyewe. Vile vile kijana akiwa anasubiri matokeo, kuna mambo mengi anaweza kufanya katika jamii yakamfanya aweze kuendelea kuhudumia jamii kwa namna moja nyingine wakati anasubiri matokeo. Lakini vile vile Mwandege Boys tunawaandaa vijana katika hali ya kusoma, kupenda kusoma vitabu vya aina mbalimbali vya mafilosofi, vitabu vyenye kuwaelimisha, tofauti na ile kuwa na hali halisi na mitandao mingine ya kijamii. Mtoto anajikita kwenye kusoma vitabu huku anaibuka na mawazo mbalimbali na uwezo wa kuweza kujenga hoja mbele ya jambo lolote la kijamii. Vile vile Mwandege Boys ni shule ambayo hatujali mtoto ameingia na wastani wa kiasi gani au uwezo wa namna gani. Sisi tunaamini kwamba mtoto yoyote anafundishika. Cha msingi tu ni mtoto awe na hiari au na uhuru wa kuweza kukubali kwamba sasa nataka nisome. Kwa hiyo tunakuwa tunahangaika, tunamsaidia kulingana na uwezo wake mpaka anafikia ngazi ambayo anaweza akapata division 1. Kuna vijana wengine wanaingia na anapata marks za chini kabisa, lakini mwisho wa siku akimaliza kidato cha 4 ana division 1 nzuri. Kwa ni jambo ambalo tumekuwa tukijivunia kwa upande wa Mwandege. Yeah. Vile vile tukiangalia kwamba vijana wengi kuna baadhi ya masomo wanaona kwamba ni magumu. Kwa Mwandege Boys tunawajengea uwezo wa kujiamini, kujua kwamba sio lazima aanzie na marks za juu, lakini anaweza kaanza na marks kidogo kidogo akawa anapanda, akawa anapanda, mwisho wa siku akafikia hatua ambayo anapata marks nzuri za wastani wa A na akawa anafanana na yule mtoto ambaye aliingia na marks za juu. Kuhusiana na swala la taaluma, Mwandege pia haimchagui mtoto kwamba wewe soma kitu fulani, wewe soma kitu fulani. Mtoto jinsi alivyo na uwezo ndipo tunapomuelekeza kwamba wewe kulingana na uwezo wako unaweza ukafanya vizuri kwenye masomo ya biashara, unaweza ukafanya vizuri kwenye masomo ya sayansi, unaweza ukafanya vizuri kwenye masomo ya sanaa. Na mwisho wa siku mtoto akifuata utaratibu huo huo unakuta kwamba anakuja kuwa ni mtu mmoja muhimu sana. Kupitia Mwandege Boys tuna vijana wengi ambao sasa hivi wamejiajiri, wameajiriwa katika taasisi za serikali, na mara nyingi wanarudi shuleni kuja kuwahusia wenzao na kuwapa moyo, na inakuwa ni motivation kwa wale vijana ambao wako kwenye level ya chini wanapoona kaka zao ambao walipitia hapa ameshafikia level ya juu kitaaluma na pia kimaisha. Kwa kweli mimi nashauri jamii, wale wenye vijana wa kiume walete watoto wao kusoma Mwandege. Tunapokea vijana kidato cha kwanza, wanaohamia kidato cha pili, wanaohamia kidato cha tatu, cha tano na cha sita. Cha msingi tu mtoto akifika hapa awe na ule utayari wa kusoma. Shule yetu ni shule ya pekee ambayo inaongozwa bila kuwa na kengele. Sisi ni mtoto anatakiwa na saa, ajue kwamba muda huu natakiwa nifanye nini kuanzia sasa hivi mpaka saa fulani. Kwa hiyo tunaendesha shule kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kuwa na kengele, Jumatatu mpaka mwisho wa wiki bila kuwa na kengele. Kwa mtoto hiyo inamsaidia nini? Anaporudi nyumbani, yaani anaporudi kwenye hali ya tofauti na mazingira ya shule, ana uwezo wa kuweza kumanage muda wake, kwamba ni muda huu natakiwa niende sehemu fulani, muda huu natakiwa niwepo sehemu fulani. Kwa hiyo unakuta mtoto siku nzima ni kwamba anakuwa ameshajiprogram. Kwa hiyo huwezi kukuta ni mtoto ambaye anazunguka mtaani bila sababu. Hicho ndio kitu ambacho tunamwandaa mtoto. Kwa hiyo Mwandege Boys kwamba hilo ni jambo lingine pia tunaliangalia kwa umakini. Kwa upande wa mawasiliano, unaweza ukafanya mawasiliano kupitia moja kwa moja kwa website yetu. Unaweza ukafanya mawasiliano moja kwa moja kwa njia ya simu na tukapokea. Kwa njia ya simu unatumia namba 0656 209 607, 0659 209 607. Kupitia namba hizo unapata huduma wakati wote kwa ajili ya kupata taarifa za Mwandege Boys za kitaaluma na taarifa za vijana ambao tunakuwa tunawalea hapa shuleni. Asante sana.